Tunataka kujua kipi ambacho kipo ndani ya hili begi. Je, kuna magoli au kuna wachezaji wa Yanga waliosajiliwa humu? Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Jina?
Naitwa Chacha Isame, nipo natokea Mwananyamala.
Bwana, sawa, hapo umeandika Skudu. Kwa nini umeandika Skudu na sio jina jingine lolote?
Ah, nampenda. Nampenda sana Skudu.
Nampenda sana Skudu.
Na kuna Max nyuma huko.
Huku nyuma Max Mpia.
Eh, Max Mpila.
Bwana sawa. Zinduzi jezi Kilimanjaro. Ni uzinduzi. Kwa nini umeandika hivi hapa?
Hili begi nimeliokota wakati nakuja huku.
Umeliokota wapi?
Jangwani.
Ah, umeliokota Jangwani.
Naam.
Kwani nyinyi jezi zenu mmezindulia Kilimanjaro?
Kwani hujui aliozindulia jezi Kilimanjaro?
Mimi nakuuliza wewe.
Kwani hujui wewe? Mimi sijui, wewe hujui.
Eh, bana, unaona hili begi limeandikwa uzinduzi jezi Kilimanjaro, lakini hapa tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuna nini ndani humo? Kuna jezi eh?
Nahisi.
Za timu gani?
Simba upande wa pili.
Kwa hiyo humo ndani kuna jezi za timu ya Simba.
Naam.
Umezipenda?
Naam.
Eh bana, sawa. Huko ndani kutakuwa na burudani nyingi kweli kweli, ukiachana na hiyo mechi, lakini burudani zitakuwa nyingi mno. Burudani gani ambayo wewe unaitegemea siku ya leo?
Burudani ya surprise.
Wewe unategemea surprise?
Basi, burudani zote tushazoea. Surprise. Maana tumeambiwa wachezaji wawili leo wanatangazwa. Surprise wawili tu. Mmoja tumeambiwa alivunja mkataba Misri, sasa hivi hana timu. Na huyo mchezaji akitajwa bahari ya Hindi kwenda Zanzibar naenda kwa baskeli.
E bana, vipi begi hili halifunguki?
Ila litafunguka baada ya mechi kuisha.
Baada ya mechi kuisha tutafungua.
Talifungua. Na hili begi kwa mujibu wa utaratibu wa sisi Yanga, sisi ni wananchi. Tukiokota kitu cha wananchi huwa tunatangaza. Au hivi natangaza kama mwenyewe atakosa mtalipeleka pale polisi Msimbazi.
Yaani kwamba mwenye begi akishindwa kupatikana utalipeleka polisi Msimbazi.
Maana mimi nimepata tetesi kwamba hili begi limetelekezwa kwa sababu moja. Mashabiki wa Simba wamekasirika kitu kimoja. Jezi waliokuwa wanaitarajia sio iliyotokea. Baada ya ile mechi ile jezi kutokea inafanana na jezi ya Azam ile ya blue. Wakajiuliza hii jezi mpya zamani, watakamwambia mpya, akasema tumepigwa. Wakati watu wanaenda kupokea, wakaenda kufurahia jezi, ndio kutelekeza ili begi pale Jangwani. Sasa Jangwani sisi ni wananchi, tunaokota mpaka vitu vilivyopotea pale. Hili jezi limeokotwa. Na hapa nilipo, kama kuna mwenyewe utamhoji, kama kuna mtu amepoteza begi mtaa Jangwani, anitafute Yanga Kibegi, nitampa.
Jamani, begi lipo huku kwa Yanga Kibegi, mje mlichukue, limeokotwa pale Jangwani. Anasema hivi, begi lenu lipo huku, na anasema huenda lina jezi ambayo inafanana fanana yeye alivyosema na kule tulikotoka. E bana, asante sana.
Na amina kabisa, barikiwe sana.
Sawa, mtazamaji wa Supa TV ambaye amepoteza begi lenye jezi ambalo limeandikwa uzinduzi wa jezi Kilimanjaro, akalichukue pale mtaa wa Twiga na Jangwani. Asante sana, mimi naitwa Dennis Mbongo, hii ni Supa TV. Karibu.